Leo ikiwa ni wiki ya pili tangu tufungue rasmi chaneli yetu ya DonMooSTUDIO. Vipindi vya leo ambavyo vitakuwepo katika video hii hapa. Kipindi cha kwanza kabisa ni simulizi zetu. Katika simulizi zetu kuna simulizi inaitwa Johari. Hii ni simulizi nzuri sana ambayo ina mwendelezo, yaani sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenda mbele. Msimuliaji mwenyewe atatuambia ziko sehemu ngapi. Muda si mrefu tutapata hicho kipindi. Kipindi cha pili ni matumizi. Katika matumizi leo tutajifunza matumizi ya nguo. Matumizi ya nguo, yani matumizi ya mavazi. Namba tatu, shairi la wiki. Tutaingia, tutamsikiliza msimuliaji atatusimulia shairi. Msimuliaji wa leo ni mgeni anaitwa Sheh_Soud_Moo_Mnyika, anatusimulia. Kipindi cha nne ni cheka kwa kujifunza. Unacheka huku unajifunza. Mchekeshaji anaitwa DM akiwa na baba yake. Namba tano, nasaha. Hapo kwenye nasaha kuna mgeni ambaye atakuwa anaitwa Sud Mo Mnyika. Kwa hiyo tuhakikishe katika vipindi hivi vyote hatuvikosi, kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha tano, bila kupoteza muda na kupeleka kwa msimuliaji wa simulizi hii inayoitwa Johari. Moja kwa moja tuelekee kwa msimuliaji.
DonMooSTUDIO. Kifuatacho ni
Simulizi zetu. Asante sana Komando Don kwa kutupatia nafasi nyingine tena tukiwa katika awamu ya pili ya simulizi zetu. Simulizi ya leo inaitwa Johari. Hii Johari ina sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo tuko katika sehemu ya kwanza na wiki ifuatayo tutakuja kumalizia sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Johari tunaanza nayo namna hii hapa. Simulizi zetu. Kijiupepo kikiwa kinatanda majira fulani hivi ya mchana, anaonekana kijana anayeitwa Sultani Haipo Sultani akawa amekaa dukani kwa rafiki yake ambaye anaitwa nani? Anaitwa Mangi Mkami. Rafiki yangu, ni muda mrefu sana tujaonana, kulikoni? Huyo ni Mangi Mkami akanamuuliza Sultani Haipo Sultani. Ni hatari rafiki yangu, maisha changamoto za hapa na pale, ndio maana sionekani. Hebu nipatie kwanza Coca-Cola nijipozee basi. Mangi Mkami akampatia Coca-Cola baridi kabisa. Basi Sultani Haipo Sultani akawa ameshika Coca-Cola yake anakunywa. Punde si punde akatokea binti mmoja aliyevalia mavazi yake chakavu moja kwa moja mpaka pale dukani akamsalimia Sultani Haipo Sultani. Baada ya kumsalimia Sultani Haipo Sultani akamsalimia na Mangi Mkami kama kawaida. Baada ya kumsalimia akamwambia, samani kakaangu Mangi Mkami, naomba unisaidie kunikopesha sukari. Samahani, nakuomba, najua natudai, lakini nakuomba utukopeshe sukari robo tu, tukopeshe robo na mchele robo, naomba utukopeshe, mamangu hali yake bado ni mbaya sana, hajiwezi kabisa, nakuomba kakaangu Mangi Mkami. Sultani Haipo Sultani akamwangalia yule binti akafikiria kidogo, kisha akamwambia Mangi Mkami, hebu mpatie kilo 5 za mchele, mpatie na kilo 3 za sukari, pia mpatie kila kitu ambacho atakihitaji, alafu mimi nalipia kila kitu. Sultani Haipo Sultani akamtoa pesa yake mfukoni, akatoa 30,000 akampatia Mangi Mkami. Baada ya kumpatia Mangi Mkami akatoa 20,000 akampatia yule binti. Yule binti kwanza hakuamini, akamtizama kwanza Sultani Haipo Sultani kwa muda, kisha akapiga magoti akamshukuru sana, akaanza kulia yule binti. Sultani Haipo Sultani akamnyanyua akamwambia, usijali, hii ni kawaida binadamu sote kusaidizana, kwa hiyo usijali, hamna tatizo lolote, shika hizo pesa zitakusaidia, pia chukua hizo bidhaa nilizokununulia, nenda katumie nyumbani, haina shaka. Basi yule binti akamchukua pale akamshukuru sana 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 sana, akaondoka huko kanalia. Mangi Mkami akamuuliza Sultani Haipo Sultani, vipi unafahamu huyu binti kweli? Sultani Haipo Sultani akamwambia, simfahamu, nataka nimfahamu sasa kupitia wewe, vipi anaitwa nani huyu binti? Mangi Mkami akamjibu, huyu binti anaitwa Johari John Hassan. Anaishi na nani? Anaishi na mamake, sijawahi kumuona babake hata siku moja. Muda mrefu sana nawaona hapa, wana miaka kama 10 wanaishi hapa, sijawahi kumuona babake hata siku moja, na mamake anajitahidi kupambana sana, anapambana siku zote akiwa peke yake na huyo binti yake. Sasa hivi anaumwa, ana mwaka mzima sasa hivi, maradhi yake ni hatari sana, anaumwa kila siku. Kiasi cha kwamba nimeshakopesha sasa hivi jumla inafika 80,000. Na naona hawezi kunilipa, na ukizingatia hii biashara sio ya kwangu. Kwa hiyo nahofia madeni yasije kama makubwa, bosi akaja akanifukuza. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimezuia kufanya nini? Kuwakopesha. Kwa hiyo ndio hivyo. Sultani Haipo Sultani akapiga mahesabu akapata majawabu, kisha akamwambia, usijali, hiyo 80 wanaokudai nitakulipa, na ninakuomba akija hapa anahitaji kitu chochote, wewe mwekee orodha tu, mpatie hicho kitu, weka orodha, weka kumbukumbu ile pale, afu utanipigia misimu, utaniambia bana amechukua kitu fulani kwa shilingi fulani, mimi nitakuwa nalipa. Yeye akija wewe mwambie kwamba mimi nakuwa nalipia kila kitu akanachukua. Hiyo kuanzia leo ifanyike. Mangi Mkami akamwambia, haina shaka blaza, hiyo imepita yani. Mimi na wewe tena, imepita, mimi nakujua wewe bilionea bwana. Kesho yake majira ya asubuhi mapema, kijivuguvugu cha baridi kikiwa kinapiga, Sultani Haipo Sultani akawa ametoka kwao moja kwa moja akawa ameenda mpaka akafika pale kwa Mangi Mkami.
Akiwa hajaanza kuulizia jambo lolote lile pale kwa Mange Mkami, Mange Mkami ndo kanafungua lile duka lake majira ya asubuhi ile mapema. Yule binti ambaye anaitwa Johari John Hassan akawa amefika pale pale, akaanza kumwamkia Sultani Haipo Sultani, japokuwa alikuwa anakaribia kulingana, lakini akaonyesha ile heshima ya kumwamkia Sultani Haipo Sultani. Sultani Haipo Sultani akamwitikia, kisha akamwambia samahani, anataka kuongozana na yeye aelekee kwao akamuone mama yake na hiyo hali jinsi aliyokuwa nayo. Yule binti hakuwa na pingamizi lolote zaidi ya furaha ili mama yake aweze kusaidiwa kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo moja kwa moja hajanunua kitu chochote dukani alipokuwa ameenda kununua kitu, wakatoka moja kwa moja wakaelekea mpaka wapi? Mpaka kwenye ile nyumba ambayo Johari John Hassan anaishi na mama yake. Wakafika mpaka pale na Sultani Haipo Sultani, wakaingia mpaka pale, wakafika wanaingia mpaka chumbani ambapo alimkuta yule mama kalala kwenye nini, kwenye mkeka. Hali ya mama sio nzuri, akiwa anaongea kwa taabu kweli kweli, hali yake dhaifu kweli kweli kweli. Yani akawa amekonda, macho yameingia ndani, nywele zake zinatisha kweli kweli. Yule mama akawa amekonda kweli kweli pale, hali yake sio nzuri. Sultani Haipo Sultani akashtuka sana, akawa ameuliza tatizo nini hasa la huyu mama limelomkuta. Johari John Hassan machozi akanamtoka, akamwambia sijui chochote kwa sababu sina pesa ya kumpeleka hospitali. Tulimpeleka kwenye vipimo vidogo akasema haoni lolote, labda tumpeleke kwenye hospitali kubwa aweze akafanyiwe check up ya mwili mzima. Sasa mimi sina hela ya kwenda kumfanyia mama check up ya mwili mzima. Basi Sultani Haipo Sultani haraka haraka akapiga simu, ikawa imekuja gari aina ya taxi. Iliyofika pale akamsaidia yule mama kumnyanyua moja kwa moja mpaka nje, wakapanda kwenye taxi wakaelekea moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka hospitali. Wakafika hospitali wakawa wamekaa pale sehemu za kusubiria matokeo, sehemu ya kusubiria majibu. Wakawa wanaendelea kusubiria majibu. Wakawa wamekaa pale wanasubiria majibu. Sultani Haipo Sultani ikabidi aanze kumuuliza mambo mbalimbali kuhusu hali ya mama yake jinsi ilivyoanza na mpaka ikafikia pale ilikuwaje. Johari John Hassan akawa anaelezea kiundani jinsi maisha yalivyokuwa. Inaonekana mama alizaliwa katika maisha ya taabu na akakua katika maisha ya taabu, yani maisha yake kwa ni taabu mwanzo mwisho. Baada ya baba yake, yani babake na Johari John Hassan, yani Mr. John mwenyewe John Hassan, baada ya kumpatia ujauzito mama yake na Johari John Hassan alipokuwa anasoma shule akakimbia. Kwa alimwacha na ujauzito, yeye akawa amemtelekeza akawa amekimbia. Mama Johari John Hassan akabaki analea mtoto peke yake kuanzia udogo mpaka ule mtoto anakuwa. Watoto walikuwa kwenye maisha ya dhiki sana, kwa sababu wazazi wa Suzan Michael ambaye ni mama yake mzazi sasa huyu hapa na Johari John Hassan walimfukuza Suzan baada ya kupata ujauzito akanasoma shuleni kwa hasira. Walimpiga sana majira usiku, wakamfukuza kabisa moja kwa moja kwa sababu ya kupata ujauzito akanasoma shule. Kwa hiyo Suzan ambaye ni mama yake Johari akaishi maisha ya taabu sana mtaani, akaishi maisha ya taabu kuanzia udogo wake mpaka ukubwa wake kwa maisha ya taabu, ambapo alipozaa mtoto wake Johari John Hassan na akakuwa naye katika maisha ya taabu kweli kweli mpaka hapo ambapo aliumwa huo ugonjwa ambao haufahamiki. Kwa hiyo Sultan Haipo Sultan akawa amemuuliza vipi kuhusu masomo. Johari John Hassan akamwambia alishia kusoma mpaka darasa la 7, lakini baada ya hapo maisha yakawa magumu kupindukia, ikabidi naye aingie mtaani kufanya biashara ya kuuza karanga, lakini bado maisha yakawa ni magumu kupindukia kwa sababu hata ile nyumba alishindwa kulipia pango. Kwa hiyo anadaiwa pango la muda wa miezi 8. Kwa hiyo muda sio mrefu walitakiwa kufukuzwa kwa sababu wasingeweza kulipa lile pango. Kwa hiyo baba mwenye nyumba muda si mrefu alikuwa anakuja kuwafukuza pale, yani kesho kutwa yake anakuja kuwafukuza ili watoke pale kwa sababu hawana hela ya kulipa ile sehemu waliopanga, kile chumba walichopanga. Sultani Haipo Sultani akasema usijali, kwa hili hapa nitakusaidia. Anawadai shilingi ngapi? Akawa ameelezea pale kwa amefika 850,000. Akasema hiyo usijali, 850,000 yote nitailipia mimi mwenyewe, kwa usijali. Johari John Hassan akamshukuru sana Sultani, akamshukuru sana kupindukia, akawa anazidi kumshukuru, anapiga mpaka magoti. Kama kuja daktari kutoka kwa chumba cha vipimo. Alipokuja daktari ikabidi wote wasimame wakamfuata haraka daktari ili kupata matokeo. Akabidi daktari akamuita mtoto wa yule mama. Yule mtoto akawa ameenda na nani na daktari mpaka chumba cha daktari. Alipofika kwa chumba cha daktari, Johari John Hassan ikabidi amwambie daktari, bana, nakuomba yule kaka aje humu ndani kwa sababu yeye ndo anatuhudumia kwa kila kitu, naomba aje naye asikilize majibu yanakuwaje. Basi daktari akampa ruksa Johari John Hassan, akamwambia kamuite huyo kijana. Akametoka mpaka nje akamuita Sultani, Haipo Sultani. Wakawa wameingia mpaka ndani, wakafika pale, daktari akawapa maelezo, akasema nini? Mama yako Tatizo la figo na tatizo la moyo, haya mawili ndio yanamtesa. Kwa hiyo muda si mrefu, afadhali mmemwaisha, angepoteza maisha. Johari hakuwa na la kuongea zaidi ya kilio muda wote aliyokuwa anasikiliza na anapewa ile ripoti, hapakuwa ni kilio mwanzo mwisho. Sultani haipo Sultani akatumia muda huo hapo kumtuliza Johari John Hassan mpaka akawa ametulia kidogo, akawa amepata ahueni. Sultani haipo Sultani akamwomba takwimu nzima ya vipimo na matibabu itakuwaje, akaambiwa pale gharama itakuwa kiasi gani, akasema hiyo haina tabu, mimi nitalipia. Johari John Hassan hakuzidi kuamini mambo alikuwa anafanya nani Sultani haipo Sultani, sababu ilikuwa ni gharama kubwa sana ishaingia. Haikuwa kawaida kwa mtu yeyote yule kulipa zile gharama. Bas baada ya wiki mbili Sultani haipo Sultani akameshalipa matibabu kila kitu, hali ya mama ikaanza kuwa nzuri. Baada ya kufanyiwa matibabu ya yale matatizo aliyokuwa nayo, hali yake ikawa nzuri, inaridhisha. Johari John Hassan akawa anaenda kumtembelea mama yake akiwa na Sultan haipo Sultan. Walimtembelea kwa muda mrefu sana mpaka mama akameruhusiwa kutoka hospitali. Waliporuhusiwa kutoka hospitali akafika mpaka nyumbani. Johari akamwelezea mama yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhusu yule kijana. Muda huo anamuelezea kijana alikuwa hayupo, kashanunua matunda kila kitu na kashaondoka tayari. Mama alilia sana. Yule mama alilia sana, alilia sana, alilia sana, akalia sana. Akasema, mwanangu, huyu mwanaume sijui nitamlipa nini, ni mwema, sijawahi kuona mwema mwanaume duniani kama huyu. Kwa hiyo sijui nimlipe nini, sijui nitamlipa nini, sijui nimwambie nini. Kwa hiyo mama na mwanaye walishinda wanalia muda wote, wakishindwa waeleze nini kuhusu yule kijana aliyewasaidia msaada ambao hakuombwa kwa namna yoyote ile. Kesho yake kama kawaida, Sultani haipo Sultani akamefika paka pale nyumbani. Baada ya kuingia tu ndani pale, aise, akapokelewa kwa vilio vya hatari baina ya mama na mtoto. Walilia sana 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 sana, yani walishindwa hata wamwambie nini Sultani haipo Sultani. Kijana alijitahidi kuwatuliza, akawatuliza, lakini tumia muda mrefu sana mpaka wao kuja kutulia. Waliponyamaza, Sultani haipo Sultani akamwambia, sasa ni shari pia tayari chumba hiki hapa ambacho tuko tunadaiwa. Sio vizuri kama nikalipia tena muendelee kuishi hapa hali ya kuwa mama hali yake sio nzuri. Naona bora niwachukue mwende mkaishi nyumbani kwangu. Nyumba yangu ni kubwa kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tutaweza kuishi sote kwa pamoja kwenye nyumba moja. Yule mama kwanza akakataa, akasema mwanangu, tutaenda kukupa mzigo wa hatari, sisi tuache tukae hapa hapa mwanangu. Sultani haipo Sultani akamwambia mama, usio na tabu, tuelekee nyumbani kwangu. Johari John Hassan akalia sana, akafurahi sana kwa furaha. Walipotaka kubeba mizigo yao, Sultani haipo Sultani akamwambia hapana, msibebe mizigo yote, chukueni vitu vyenu vya kumbukumbu tu ambavyo vitasababisha kukumbuka majambo muhimu, lakini kuhusu godoro, kitanda na vinginevyo wagawieni tu majirani. Kuhusu nguo hizo hapo wagawieni tu majirani. Chukueni vitu vya kumbukumbu tu, vitu vya muhimu kama vitambulisho na vitu vingine vya muhimu. Mambo mengine tutaenda kununua kule kule nyumbani. Ashe, yani hata wakujua waseme nini. Moja kwa moja kwa wametoka wakaelekea mpaka kwenye nyumba anaoishi Sultan haipo Sultan. Wakafika kwenye jumba moja zuri kweli kweli. Jumba lilikuwa ni ghorofa moja, jumba zuri kweli kweli. Jumba lina garden za kutosheleza, mazingira mazuri kweli kweli, kuanzia nje mpaka ndani. Kuna gari mbili za kutembelea. Hakuna mtu aliyeamini kwamba huyu kijana ambaye angeenda kule mtaani kushinda shinda mtaani alikuwa na maisha mazuri namna hiyo hapo. Basi wakafika mpaka pale, wakaingia ndani, wakawa wanashangaa huku na kule, wanaweweseka kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa mazuri ya hatari kweli kweli. Yule Johari John Hassan akanajiuliza, huyu Sultani haipo Sultani alifikaje kule mtaani kwenda kutembea wakati ana mazingira mazuri kama haya? Alikujaje kule kwenye vigenge akakaa namna ile pale wakati ana maisha mazuri kama haya hapa? Jawabu hakulipata. Maisha yakaanza ndani ya lile jengo zuri, wakiwa baina ya mama, yani mama yake Johari ambaye anaitwa Susan Michael, akiwa na mwanaye binti yake ambaye anaitwa Johari John Hassan, alafu akiwa na mtu mwenyewe Sultan haipo Sultan. Maisha yakaanza mule ndani sasa. Binti Johari kwa kufanya kazi, maashallah, anajituma sio mchezo. Kila dakika yuko busy na kazi. Asubuhi ukiamka unakuta korido inang'aa, marumaru chini iko safi kweli kweli, masofa yanapendeza, mambo ya chakula yote yako vizuri, mambo ya juisi juisi haya hapa anapika sio mchezo, mambo ya juisi anatengeneza sio mchezo. Mpaka Sultani Hassan, Sultan akanashangaa, huyu binti mbona maisha yake kwa ni ya dhiki sana, amejuaje kutengeneza vitu kama hivi hapa? Ikabidi anamuuliza binti, akamwambia mimi nilikuwa nafanya kazi hadi za mgahawa, yule mmiliki wa hoteli akawa analazimisha nitembee na wanaume ambao wanakuja pale Kupata huduma. Mimi kama nimekataa, ikabidi nifukuzwe kazi. Kwa hiyo nilifukuzwa kazi, ikabidi nikubali kufukuzwa kazi kwa sababu sikuwa tayari kufanya upuuzi. Kwa hiyo binti Johari ikabidi aache kazi kulingana na mazingira aliyokuwa nayo pale kazini. Sultani Haipo Sultan akampongeza sana binti Johari John Hassan kwa akili alizokuwa nazo. Basi maisha yakaendelea pale ndani kwa uzuri kabisa na raha mstarehe, maisha yakabadilika kabisa. Mama Johari akawa anapendeza kwelikweli, mavazi anavaa mavazi mazuri, kijana anaenda kuwanunulia mavazi, anatoka nao anaenda kwenye maduka mazuri mazuri, anaenda kununua nguo mbalimbali na vyakula. Binti Johari akawa anajisikia raha kwelikweli, yani akawa anashindwa hata amwambie nini. Sultani Haipo Sultani, yani maisha yakawa ni zaidi ya raha kabisa. Siku nenda siku rudi, ikawa imefika ndani ya mwezi mmoja, Johari na mamake wakawa wanaishi na nani? Na Sultani Haipo Sultani. Sasa siku moja Sultani Haipo Sultani kwa majira ya saa 4 usiku akawa ametoka kazini alikokuwa ameenda kazini. Akafika pale anaingia akamkuta Johari John Hassan akiwa amekaa kwenye sofa. Akafika pale akamsalimia, wakawa wanapiga stori za hapa na pale, stori mbili tatu. Baada ya kupiga stori mbili tatu, kijana Sultan Haipo Sultan akamwambia, sasa bwana Johari, samahani, naomba niwie radhi, kuna maneno nitakayoongea sijui kama yataingia kichwani, lakini ndio hivyo inabidi niongee. Johari John Hassan akawa ametulia, anataka kusikiliza ni kitu gani atakachoambiwa na Sultan Haipo Sultan. Wakawa wanatizamana. Sultan Haipo Sultan akamwambia Johari John Hassan, nimetokea kukupenda, nataka nikuoe wewe, ndo uwe mke wangu, niishi na wewe kama mke wangu. Johari John Hassan moyo umeripuka mithili ya bomu la bambaruda. Binti Johari akili zikamtoka kabisa, akamwambia yani sijui hata niseme nini. Johari akapiga magoti pale pale akamwambia, light hata usingesema ningekwambia mimi, yani usingeniambia mimi, mimi ndio ningekwambia wewe. Kwa hiyo nakushukuru sana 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 kwa namna ulivyosema, yani kuambia nakwambia kweli kwamba mimi mwenyewe niko nakupenda, niko nashindwa nini niongee vipi. Kwa hiyo sasa Sultan Haipo Sultan alichofuatisha pale ni kunyenyua binti Johari na kukumbatiana naye. Basi baada ya hapo Sultan Haipo Sultan kesho yake majira ya asubuhi hakutaka kupoteza muda, akawa amemuita mama Johari John Hassan akamwelezea. Mama Johari John Hassan akabubujikwa na machozi akasema, yani mwanangu, sijui hata nikwambie nini. Yani hapa hata mahari hakuna, ni bure kabisa kwa wema unaotufanyia mpaka sasa hivi, sijui hata niongee nini. Hii inatosha kuwa theluthi ya malipo, inatosha kuwa nini? Theluthi ya malipo, na kupatia binti yangu bure kabisa, yani bila lolote lile. Basi Sultani Haipo Sultan akafurahi akasema, lakini hapana, mahari nitatoa kiasi cha 600,000, 80, nitatoa kiasi kidogo tu hicho hapo, lakini lazima nitoe mahari ili niweze kumuoa. Lakini ndoa nitakayofunga naye ni ndoa ya Kiislamu kwa sababu mimi ni Muislamu. Hayo ni maneno ya nani? Sultan Haipo Sultan. Mama Johari John Hassan akasema, hata mimi mwenyewe ni Muislamu, naitwa Susan, babangu ndo kwa Mkristo, mimi ni Muislamu. Kwa mimi nilizaliwa Muislamu sababu mamangu alikuwa Muislamu, babangu akawa Mkristo, lakini mimi nikawa nani? Mimi nikawa Muislamu, nikafuata dini ya mama, kwa hiyo mimi nikawa Muislamu. Lakini nikaja kurubuniwa na mwanaume ambaye alikuwa ni nani? Akawa Mkristo, ndo anaitwa John. Huyu John tukakutana naye ndo hivyo, na yeye babake akawa ni Muislamu anaitwa Hassan, lakini yeye akawa nani? Akawa John. Baadaye ndo akanirubuni mimi, akaanza kunipatia ujauzito nikiwa nasoma shule. Baada ya pale akafanya nini? Akanikimbia. Alivyonikimbia nikaona huu ni upuuzi, siwezi kuendelea kuishi na dini ambayo hata sijui. Kwa hiyo nikarudi kwenye dini yangu ya Uislamu, nikaendelea kuishi katika mazingira ya Kiislamu. Mtoto wangu ndo nikamzaa, nikamuita Johari kwa sababu nilikuwa napenda tu mwanangu naye katika mfumo wa maisha yangu ya Kiislamu. Kwa hiyo mwanangu naye huyu ni Muislamu, sio Mkristo. Sema tu baba yake ndo huyo hapo alipatikana kwa mifumo hiyo hapo. Kwa hiyo mwanangu Muislamu, mwenyewe Muislamu mwanangu. Sultan Haipo Sultan kama furaha akasema, basi nilikuwa nahofia sana hapo kwamba tungepata tabu kidogo hapo katika kuwekana sawa sasa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba nyewe kumbe ni Waislamu na mimi ni Muislamu, basi hatutopata tabu. Johari akawa amesema ili kujiridhisha tu inabidi twende hospitali tupime maradhi mbalimbali tuweze kujua kama tuna maradhi yoyote yale ili tuweze kuyafanyia utatuzi, kama vile kama mtu labda anaweza kuwa na pumu, au mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa kuambukiza, au mtu anaweza kuwa na maradhi ya kurithi, au mtu akawa hana kizazi. Haya maradhi tuyatambue mapema kabla tujiingie kwenye nini? Kwenye ndoa. Sultan Haipo Sultan akaonekana kidogo kushtuka, akaangalia kwanza, akaangalia pembeni, akafikiria kidogo, akasema haina shaka hii tutaifanyia kazi baada ya siku 3 hivi. Akasema hapana, hili jambo la kheri jamani, tunaomba tuhakikishe hili swala lienda haraka haraka, ikiwezekana basi hata ndoa iwe kesho, tufanye ndoa, yani kesho tu inabidi tufunge ndoa haraka haraka. Kwa hiyo hata sasa hivi twende nini? Twende hospitali. Sultani hapo Sultani akasema hapana, Sasa hivi na kazi kidogo, basi tutafanya hata kesho. Sasa bado mama akawa anazidi kulazimisha kweli kweli, kwa sababu mama alikuwa na ile hamu ya kuona mwanae kweli kweli anaolewa, sababu yule kijana wema aliofanyia kwa sio wema mdogo. Kwa hiyo mama anataka ile kheri ifanyike kwa haraka sana. Kwa hiyo mama akalazimisha kweli kweli, hadi akalia, anapiga kelele pale, anataka ndoa hata kesho ifanyike. Kwa hiyo leo aende hospitali. Sultani haipo Sultani akasema basi haina tabu, tuelekee hospitali. Sultani haipo Sultani roho upande, wakaenda moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka hospitali. Walipofika hospitali, wakawa wameingia kwa chumba kule, acha vipimo, kila mmoja kama kufanyia vipimo kwa wakati wake. Baada ya pale akaanza kuitwa mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza alikuwa ni Sultani haipo Sultani, alivyoitwa na daktari. Sultani haipo Sultani akamwambia daktari, daktari, sikiliza bwana, wewe hata usinipe majibu, mimi najua majibu yangu muda mrefu. Nachotaka mimi bwana, nataka majibu yageuze. Majibu yangu mimi wafanye nini? Uyageuze. Usitaje majibu yangu ya ukweli. Huyu binti akija humu ndani na mimi nikawa humu ndani, mwambie huyu binti sijaathirika. Sawa? Mimi nataka kujua huyu binti ameathirika au hajaathirika. Maana mimi najijua kabisa mimi ni mwathirika. Nina ukimwi kabisa, mimi najijua. Kwa hiyo mimi sitaki usumbufu. Nataka ugeuze, nitakulipa pesa ya aina yoyote. Daktari akashtuka. Akamwambia bani, mbona hujaathirika? Hauna ukimwi? Sultani haipo Sultani akastuka. Sina ukimwi? Hebu acha utani bwana. Akamwambia huna ukimwi. Hebu angalia vizuri vipimo. Akaangalia vizuri vipimo akaona kweli hana ukimwi. Akamwambia usinitanie bwana, usinitanie. Mimi nishapima nikakuta na ukimwi. Inakuwaje unasema sina ukimwi? Akamwambia hapana, hauna ukimwi ndugu yangu, hauna kabisa. Sultani haipo Sultani akatoka pale pale haraka haraka, akafika na mvuka Johari na mamake akaenda moja kwa moja mpaka nje, akawa anamuita, lakini Sultani kwa speed speed akafika paka akaunganisha, akapanda kwenye gari lake, akanyosha moja kwa moja paka kwenye hospitali ya pili. Akafika pale akaingia haraka haraka, ashachanganyikiwa tayari. Akafika pale akamuungana na daktari pale, bana nipima haraka haraka, nataka nijue na ukimwi au sina ukimwi. Daktari akachukua damu yake haraka haraka. Baada ya muda akamletea majibu, akamwambia bana, huna ukimwi. Sultani haipo Sultani akastuka. Akaenda haraka haraka paka kwenye hospitali ya ngapi? Ya tatu. Akaenda kupima tena akakuta hana ukimwi. Akili hazijamkaa sawa bado. Akaenda paka hospitali ya nne kwenda kupima akakuta hana ukimwi. Akaenda paka hospitali ya tano akakuta hana ukimwi. Akatoka moja kwa moja kutoka hospitali ya tano mpaka pale hospitali ya kwanza. Alipofika pale ndani akamwambia bana, tuondokeni, tuondokeni, tuondokeni turudi nyumbani. Johari na mamake wanamuuliza kuna nini? Akamwambia tuondokeni turudi nyumbani. Kuna nini? Tuondoke turudi nyumbani. Moja kwa moja wakawa wanataka kutoka kwenda nyumbani, lakini wamefika pale mlangoni, Sultani haipo Sultani akakumbuka akamwambia niko nimechanganyikiwa, turudini basi ndani. Wakarudi ndani. Waliporudi ndani, Sultani haipo Sultani akaelekea kwa nani? Kwa dokta moja kwa moja. Alipofika kwa dokta, huku nje Johari na mamake wamebaki nje wanamsubiria sasa Sultani haipo Sultani. Akawa amechanganyikiwa na yeye anajiuliza, kuna nini? Alipofika Sultani mle ndani kwa daktari akamwambia daktari, nimeenda kuhakikisha mimi sina ukimwi. Sasa nataka unipatie majibu. Huyo binti ana ukimwi hana ukimwi? Daktari akamwambia hii haitakiwi upewe matokeo yake kwa sababu inabidi upewe matokeo yake kwa idhini yake. Akamwambia hapana, nataka nijue ana ukimwi hana ukimwi, nitakulipa chochote. Daktari akamwambia huyu hana ukimwi. Sasa Sultani haipo Sultani akamwambia sasa fanya hivi, nataka utoe majibu kwamba huyu binti ana nini? Ana ukimwi. Daktari akashangaa. Hata kwa nini nimpe majibu ya uongo kwamba ana ukimwi wakati haumwi ukimwi? Yaani bora angekuwa ana ukimwi alafu nimpe majibu ya uongo kwamba haumwi ukimwi. Sasa yeye haumwi ukimwi akimwambia anaumwa ukimwi kivipi? Sultani haipo Sultani akamwambia bana, pesa hizi hapa. Pap pale pale akatoa 200,000 akampatia, tap hizo hapo hela. Na kuomba umwambie huyu binti ana ukimwi, mimi sina ukimwi kama kawaida. Sisi tumeelewana vizuri? Daktari kwa vile ashaona hela za haraka haraka pale akamwambia na zingine nitakutumia tena. Kwa hiyo daktari akubali. Kwa hiyo moja kwa moja Sultani haipo Sultani akaenda kumuita binti Johari na mamake akaingia paka ndani. Walifika pale ndani wamekaa, daktari akatoa majibu akasema bana, binti hapa umeathirika, bwana mkubwa hapa Sultani haipo Sultani hajaathirika. Mama yake Johari Sultani akapiga kelele moja tu, kelele moja tu, akaanguka chini akafa hapo hapo. Binti Johari akaanza kuchanganyikiwa na yeye akaanza kuchanganyikiwa mle ndani. Sultani haipo Sultani akamwambia Johari, sasa bana, ndio maana kwa sitaki tuje hospitali kwa sababu ningejua tu kama una ukimwi mimi nisingekubali. Sasa hapa bana, mimi siwezi kukubaliana na wewe kukuoa. Sababu una ukimwi mimi siwezi kukuoa. Kwa hiyo Sultani hapo Sultani akaenda zake nyumbani. Yule binti akabaki anapiga kelele pale, mama yake akachukuliwa akawekwa hospitali kupimwa vipimo mbalimbali, kaonekana mama ashakufa tayari. Johari akakimbia moja kwa moja akarudi kwa nani? Kwa Sultani. Alipofika pale nyumbani kwa Sultani akamkuta Sultani kasimama mlangoni. Sultani akamwambia hapana, hapa bwana ndo mwisho wako kukaa na mimi hapa nyumbani. Kwa hiyo nakuomba tu kwa wema, kwa sababu sijakuoa na hujawa mke wangu, hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo nakuomba tu wewe ufanye nini? Wewe uondoke. Kwa hiyo ujirani mimi na wewe umeishia hapo. Kwa hiyo nakuomba uondoke. Johari akawa anashindwa kumuelewa. Kitu gani yani haelewi elewi.
Na sisi wenyewe wasikilizaji ambao tumeelewa tayari tunashindwa kuelewa. Yaani tushaelewa kwamba nyuma pazia kuna nini, kwamba amefanya mchezo Sultani, Sultani haipo, Sultani amecheza mchezo, lakini kwa ajili gani amecheza mchezo huu hapa na kwa ajili gani alikuwa yuko vile? Hatujapata kuelewa chochote hapa. Kwa hiyo hii ni simulizi nzito sana sana, ili tuielewe sasa vizuri. Usikose wiki ya pili ambapo tutakuja kupata kuelewa kila kitu kwenye simulizi hii hapa ya Johari katika sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza. Langu jina ni Sheh_Don na kurejesha studio kwa Komando Don Mo aweze kutupeleka katika kipindi cha pili ambacho tutaweza kujifunza zaidi na zaidi. Jamani, kikweli hii hapa simulizi utajifunza vitu vingi sana. Sasa tukifika kule mwisho utakuja kujifunza vitu vingi sana. Nakwambia ukweli, utakuja kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo tuishie hapa. Langu jina ni Sheh_Don. Shukrani sana, nikutakie usikivu mzuri wa vipindi vinavyofuata. Asante sana msimuliaji kwa kutusimulia simulizi iliyo nzuri kabisa. Kwa hiyo wewe ndugu mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji, usije ukakosa wiki ya pili ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hiyo inaitwa Johari. Namba 2, kipindi cha pili yani ni matumizi. Twende tukatizame matumizi ya mavazi.
DonMooSTUDIO, kifuatacho ni
Ukienda dukani bana ukanunua pipi, ukakuta pipi imetolewa kasha, ukapewa pipi kavu, utakula kweli? Jibu utakataa ile pipi, utamwambia hii pipi bwana ishatumika au pipi sitaki, nataka pipi nyingine. Atakubadilishia pipi. Hawezi kuleta chakula ameshikilia sahani limejaa chakula na minyama nyama eti anakuletea njia nzima watu wanaona. Hawezi kukubali. Na kuna ule mfumo wa wanawake. Akaenda dukani pale gengeni pale, anachukua ule mfuko ambao haoneshi. Ukimpatia ule mfuko unaonesha, anauficha kwenye nini? Kwenye nguo yake humu ndani akinunua anaficha kwenye nguo ili nini? Asionekane amenunua nini. Sasa kama chakula tu, chakula kama cha kawaida, chakula kama chakula, hutaki kionekane, lazima ukifiche kwanza ili kipate thamani. Chakula kama chakula. Na ukiulizwa kwa ajili gani unakificha, uenda ukakosa majibu kama anakificha kwa ajili gani. Au kwa ajili gani pipi ikiwa imefunguka lile kasha lake hauili au hununui. Kwa ajili gani ukiulizwa haununui, utakosa jawabu. Sasa tunakuja kwenye maisha ya kawaida. Kimfano, watoto wa kike sasa hivi yani wamechanganyikiwa kweli kweli, yani wamepinda, hawajielewi kabisa. Unakuta mtoto wa kike kavaa kinguo kifupi cha hapa. Alafu wewe mtu mwenye akili timamu unataka kumuoa mwanamke wa hivi. Hivi una akili timamu? Kama pipi tu imefunguliwa kasha lake hauli, pipi tu ambapo pipi hata ukila hata kama mtu amekula haikupi madhara, unakataa. Je, mwanamke ambaye anatembea kwa hivyo wewe utamuoaje? Unapata ujasiri wa kuvaa suruali na kutembea barabarani. Hivyo ujasiri unautoa wapi? Bwana, kwa hiyo mwanaume kama utakuoa bana, hebu mtafute mwanamke anayevaa nguo zinazoeleweka. Yeye anajistiri. Kama wewe unavyotaka pipi iwe yenye ubora, iwe imefungwa kweli kweli vizuri vizuri isionekane, ndio pipi yenye ubora, basi tafuta mwanamke vile vile amejifunika vizuri vizuri, asiwe anaonekana onekana kwa watu. Kwa sababu kama pipi imefunguka au kashaka imekaa vibaya, basi itakuwa imeliwa hiyo. Basi na ndio vile vile mwanamke anatembea hovyo hovyo, hiyo ni hatari. Sawa sawa. Kwa tuishie hapo. Shukrani sana na kurudisha studio. Tukutane wiki ijayo ambapo tutakuja kuchambua tena jambo lingine, tutaangalia matumizi yake. Sasa tumepita kwa muda tu kidogo. Kipindi cha tatu ni shairi la wiki. Moja kwa moja tunasikiliza kwa sababu yuko katika mfumo wa audio.
Karibuni ndugu watizamaji wa DonMooSTUDIO, wa DonMooSTUDIO, wa DonMooSTUDIO. Karibuni ndugu watizamaji wa DonMooSTUDIO, wa DonMooSTUDIO, wa DonMooSTUDIO. Tuweze kuburudika na kujifunza maadili yaliyo mazuri kwa kupitia mashairi na masimulizi, hal kadhalika na nasaha.
Karibuni wapenzi watizamaji wa DonMooSTUDIO, wa DonMooSTUDIO, ili tufurahi.
This is DonMooSTUDIO
Karibuni katika chaneli pendwa
ya DonMooSTUDIO iliyoko location Dar es Salaam Magomeni.
Karibuni sana tuweze kufaidika na kuelimika. Karibuni sana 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 sana. Asante, asante, asante.
DonMooSTUDIO, kifuatacho ni nasaha.
Habari wapenzi watazamaji wa DonMooSTUDIO. Leo hii tuko katika kipindi chetu kama ilivyokuwa kawaida cha nasaha ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis, ambayo matangazo haya huwa yanarushwa kuanzia saa 6 usiku ya kuamkia siku ya Alhamis. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa yuko hadhiri, basi awe ni mwenye kuingia haraka sana katika YouTube yake, katika channel ya DonMooSTUDIO, ili kusudi aweze kuburudika na kuelimika. Leo hii tunakwenda katika nasaha yetu ambayo tutatumia muda mchache sana, dakika 5, kwa ajili ya kuweza kufikisha na kupeana nasaha mbili tatu. Katika nasaha hii ya leo itakuwa inahusiana na masala mazima ya maisha. Maisha, ndugu zangu katika imani, ni maisha ambayo kila mtu anapitia. Kama anayapitia, basi ni wajibu tuweze kukumbushana na njia gani tuweze kupita ili kusudi kuweza kufanikisha. Sasa vipi ambavyo tunaweza kufanikisha? Tupite mimi na wewe tuweze kufahamu. Pindi mtu anapokuwa anahangaika kwa ajili ya kutafuta maisha yake, wapo ambao wanatumia njia kwamba ili kusudi aweze kufanikisha katika maisha yake, basi lazima aanze awali, msingi, sekondari, advance, na baada ya hapo aingie chuo, akitarajia baada ya kuwa amehitimu masomo yake ya chuo ataweza kuwa na maisha mazuri baada ya kuajiriwa. Kuna wengine hawakufanikisha kuweza kumaliza masomo yao, lakini wakawa wanahitaji kuweza kufanikisha katika maisha yao, wakawa ni wenye kupambana kwa nafasi zao ili kusudi waweze kufanikisha. Wote hawa wako katika njia ambazo wanahitaji maisha yao yawe mazuri. Sasa katika utaratibu kama huu, lazima tuweze kufahamu wote hawa wawili kuna kitu kimoja au viwili ambavyo wanahitaji kuweza kuvipitia ili kusudi waweze kufanikisha katika maisha yao, licha ya hivyo ambavyo wanavifanya. Jambo la kwanza, huyu ambaye anatafuta maisha lazima awe karibu sana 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 na wale ambao wanamzunguka, aidha familia yake, aidha ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake. Hawa wote wana uhitaji wao unamfanya yeye aweze kufanikisha katika maisha. Kivipi? Kupitia nasaha, kupitia ushauri kwamba kuna jambo fulani unahitaji kufanya, kupitia kufanya kwake, basi ukitumia ushauri wao utakuwa ni wenye kuvuka hatua na utaweza kufanikisha. Lakini halikadhalika na yule ambaye hakuweza kufanikisha katika masomo yake, halikadhalika vile vile na yeye anahitaji kuwa na ushauri kutokana na wale ambao wanaishi nao. Jambo la pili, katika wote hawa wawili, jambo lingine ambalo linahitaji yeye aweze kufanikisha katika maisha yake, basi asiweze kumsahau Muumba wake. Hilo ni jambo la msingi sana kuliko yote. Kama utamkumbuka Mola wako, basi utakuwa ni mwenye kuchunga mipaka katika kile ambacho unakiendea katika maisha, kwa sababu ukifanya mambo ambayo si mazuri kwa Mola wako, basi hata yule mwanadamu mwenzio ataona kwamba ni shida, ni kero, kwamba mfumo ambao Mwenyezi Mungu katuwekea sisi halikadhalika unaendana na mwanadamu. Kwa hivyo tusitumie muda mrefu katika nasaha hizi, lakini tuondoke na nukta hizi kwamba mwanadamu licha ya kuweza kusoma sana, mwanadamu baada ya kuwa ashafika vyuo vikuu, lakini na yule ambaye hakuweza kupitia darasa lolote kwa jitihada zake, wote hawa wanahitaji kuweza kutafuta maisha. Na maisha wanayapataje? Kupitia nafasi hizo mbili ambazo nimezikumbusha. Kwanza, kuweza kumwelekea Muumba wake kwa kuchunga mipaka yake. Pili, Kutumia wale ambao wanamzunguka kama fursa ya kuweza kutaka ushauri aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo katika mazingira kama haya ambayo tunakuwa ni wenye kuhusiana na kukumbushana sana sana, ni hususan katika masala ya maisha, na maisha hayawezi kwenda isipokuwa mpaka iwepo jitihada kwa yule mwenye kusoma aweze kusoma, kwa yule ambaye yuko katika jamii lazima aweze kushirikiana na wanajamii kwa kuweza kupata nasaha. Nukta ya mwisho ya muhimu, sio kila mtu unaweza kumtaka ushauri. Wapo ambao watakutakia usiweze kufikia malengo, lakini wapo ambao watahitaji uweze kufikia malengo. Kwa lazima uweze kujua ni nani na yupi ambaye utaweza kumshirikisha uweze kufikia malengo yako. Kwa hivyo katika nasaha hizi fupi, naombeni warudisheni studio ili kusudi kuendelea na vipindi vingine vitakavyokuja. Asante.
Shukrani sana kwa wale wote waliotoa support kubwa sana kwenye video iliyopita, tulifanya vizuri sana. Viewers zilikuwa ni nyingi sana na comment zilikuwa ni nyingi sana. Shukrani sana nyote ambao mlifanya vizuri, mlifanya ushirikiano wa ku views na ku comment na ku share. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Na vile vile napenda kuwaomba kwenye video hii hapa, tizama mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka mara 100, sawa? Wewe mwenyewe tizama. Pia vile vile share link kwa wenzio, weka like yako, weka comment yako, hakikisha unatoa maelezo yanayojitosheleza mazuri tu ili tuweze kusonga mbele vizuri. Kama una mchango wote wa maoni, weka hapo chini kwenye comment. Naam, langu jina ni Sheh_Don, mtamboni niko mimi mwenyewe Sheh_Don. Karibu sana ili tuweze kusonga mbele vizuri. Naam, nimemaliza kipindi, nakuja sasa hivi. Jiandaeni, mmeshinda tayari au bado? Mbaki wangapi? Nakuja sasa hivi, tunalimaliza hilo swala sasa hivi, sawa? Nakuja.